Yaani mwanadamu kuishi naye ni kiumbe complicated. Sasa kama serikali yenye polisi, yenye mahakama, yenye vitu mbalimbali inapata tabu na sisi. Sasa wewe ambaye huna mahakama, huna polisi, huna chochote, unafikiri kuishi na huyo ni kitu rahisi? Mwangalie tena, mwambie kuishi na wewe nitapata tabu. Haleluya! Kwa hiyo lazima watakusababishia msongo. Kwa hiyo lazima tukuambie namna ya kujilinda wewe binafsi, kwa sababu watu wa kukusababishia msongo wapo. Wengine ni watoto wako, wengine ni mume wako, wengine ni mke wako, wengine ni mfanyabiashara mwenzako, wengine bosi wako, wengine mfanyakazi wako, wengine yani wako watu wengi, wote wanatafuta kichwa chako kiwe na msongo. Sasa ili uweze kujiondoa na hayo, lazima tukuandalie mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mafundisho yatakuwa ni ulinzi, ili pindi hawa wanaotaka uwe na msongo wa mawazo wanapokuletea mawazo wakutane na haya mafundisho. Haya mafundisho yaweze kuwa ulinzi kwenye maisha yako. Sasa kuna vitu ambavyo vinasababisha wakati mwingine msongo wa mawazo. Kitu cha kwanza, moja ya vitu ambavyo mwanadamu hapendi vitokee kwenye maisha yake na vikitokea vinamuumiza sana ni kupoteza. Hebu wote tuseme kupoteza. Kila mmoja anatamani kitu cha thamani alichonacho asifanye nini? Asipoteze. Yaani wanadamu tuliwekwa kumiliki. Ndio maana hata Mungu akasema muende mkafanyeje? Mkatawale. Mwanadamu amewekwa kumiliki kitu chochote kinachokuwa mikononi mwake. Anacho hatua ya kwanza ni kukimiliki, hata kama sio cha kwake, lakini madamu kimeingia mikononi mwake anatamani kukimiliki. Umewahi? Wangapi wamewahi kukopa hela? Umewahi kukopa hela? Hivi unapokopa akili yako inasema ni zako au inasema umeazimwa? Lakini ukipewa zile hela akili yako inasemaje? Tayari ni za. Utokaji wake kurudi zilikotoka unajisikiaje? Yaani ikifika wakati hizo hela pesa zinatakiwa zirudi kwa mwenye nazo. Ndio maana angalia serikali yetu, kama nilivyosema, wako tayari kutukopesha, lakini wanajua jinsi ya kuzirudisha ilivyo kazi. Mwanadamu akimiliki kitu ni shida. Wameandaa mpaka vikosi vya kukusanya madeni, na hata tunapokwenda kumudai uliyemwazima, vita inaanzia hapo. Yaani utasikia sasa watu wengine yani hamna hata ubinadamu. Yaani watu wengine utafikiria nini? Yaani huwezi kujali kabisa maneno. Unanifuatilia fuatilia. Sasa unajiuliza hizi hela nilikupa, nilikuazima. Mwanadamu akishakabidhiwa kitu anapenda kukimiliki hata kama sio cha kwake. Ndio maana angalia hata tunaposafiri unatoka nyumbani unaenda stendi, ukifika pale stendi unalikuta basi, wanakuambia basi lenu ni hilo. Unaingia mle ndani kama mshamba mshamba hivi, unatafuta siti, mtu mpole, wanaweza hata wakakwambia sogea nyuma, unasogea. Ukipata siti yako ukakaa, ukafunga mkanda, ukakaa dakika 2, tayari umekuwa ona wa hilo basi. Kama ndo umekaa dirishani, unamiliki kiti paka dirisha, vyote ni vya kwako, usisumbuliwe na mtu. Mtu hata wakisema fungua dirisha, sema la, lipi? Hili dirisha langu sifungui, kuna upepo. Ukimwambia funga dirisha, anasema najisikia vibaya, ndio maana nimefungua dirisha langu. Yaani ameshapata ownership, kile kitu ni cha kwake, Pamoja na tajiri. Kwa hiyo tajiri na yeye ndio wenye basi. Akikaa dakika zaidi ya 5 anaanza kupanga watu. Utasikia pita nyuma, nyuma, nyuma kuna siti. Kule, kule. Nenda. Toa mizigo hapa. Toa, toa, toa hii mizigo. Yaani na yeye amekuwa mmiliki wa basi. Paka anafika mahali, wewe wewe usiweke mzigo hapo. Hapo sio sehemu ya mzigo hapo. Watu wanapita. Wewe chukua, weka kwenye. Kama auingie pale kwenye buti, peleka kwenye buti. Yaani amekuwa konda, amekuwa tingo, amekuwa mmiliki wa basi. Huyo ndio mwanadamu. Mwanadamu akipewa kitu anakimiliki kwa wakati huo huo. Mwangalie jirani yako alivyokaa kwa pose. Unajua kwa nini? Ameshapamiliki tayari. Yaani ukitaka kukosana naye hapo alipo, mwambie sogea huko. Yaani asogea aende wapi? Miliki yake ni hapa. Sisi tunamiliki mpaka siti za kusimama kwenye basi unamiliki. Yaani ukisimama hivi, konda sikwambie sogea, kwenda wapi? Mimi ni hapa, utasikia wapite, wapite. Yaani ile nafasi ni ya kwako, umeshaimiliki. Huyo ndio mwanadamu ambaye ni mtu wa kumiliki. Amen. Si ndio wapiga vyombo? Si kuna vyombo umejimilikisha hapa? Yaani ukitoka kule moja kwa moja kwenye chombo chako, ukiona mwingine kawai, yaani unaamua kwenda kukaa tu. Wanakuambia hata kile hakina mtu, unasema ai, wapige wengine. Yaani kuna mahali ukikaa unajihisi uko kwenye praise. Amen. Waimbaji kuna nyimbo wamejimilikisha za kwao. Yaani kuna wimbo akiuanzisha, yaani unamuona kabisa naimba wimbo wake. Ameshajimilikisha. Wakiimba wengine anafanya kazi ya kukosoa pale, hajapanda sana, hajashuka sana, hajautendea haki wimbo wangu. Yaani mwanadamu amepewa kumiliki, na kwa sababu anapenda kumiliki, hapendi kupoteza. Amen. Kwa sababu hiyo ndio chanzo cha msongo wa mawazo kinapoanzia. Ukipoteza vitu ambavyo unavipenda. Amen. Sisi ni watu wa kumiliki. Ndio maana nimekwambia mfano wa basi, hatukikaa mkienda hivi, basi lingine likipita utasikia wamelipita basi letu. Yaani utafikiri mlichangia na mwenye gari kununua. Utasikia basi letu hili bovu, yani basi letu hili hata traffic akisimamisha gari lenu wote mnainuka kumtetea dereva, maana tayari limekuwa la kwenu. Unasema lakini gari letu lilikuwa halikimbii, dereva alikuwa hata akimbizi, hukusoma hata dashboard, hukusoma hata. Wanasema kweli kabisa trafiki, kweli kabisa, haya ni maonezi, maonezi. Mbona mabasi mengine yanapita, sisi la kwetu la kwao. Kwa hiyo hii umilikaji wa vitu, na kwa sababu hatupendi kupoteza, kwa hiyo kitu kikipotea kinasababisha msongo wa mawazo, kwamba nimepotezaje jambo hili, nimepotezaje? Sasa angalia, moja ya vitu ambavyo vinaleta msongo wa mawazo mpaka unashangaa msongo unatokea wapi? Kupoteza wapendwa wetu. Naposema kupoteza wapendwa wetu kuna maana mbili. Amen. Kuna kupoteza kwenye kifo, kuna kupoteza kwenye mahusiano. Yaani wewe fikiria, labda tuanzie kwenye mahusiano. Fikiria watu wamekutana kwenye basi. Niliwahi kusema siku moja, hai hai. Za wapi? Za Bunju. Bunju. Ni nene. Wanakwenda we. Yaani kadiri wanavyozungumza ndivyo wanavyomilikishiana. Kila mmoja anaanza kumiliki mwenzake. Mpaka uliwahi kuona mtu anakuwa na wivu mpaka na huyu anayechati, wakati hata hawajatoka wote, lakini wana safari ya kwenda Arusha, ya kwenda Mbeya, yani kutoka hapa mpaka Morogoro amemmiliki ni wa kwake, kiasi kwamba huyu hataki apigiwe simu, afanye, hamujui, hawajuani, lakini kila kitendo cha kuwa karibu Mwisho wanajikuta wanaanzisha mahusiano kati hawa wawili. Mwisho wanajikuta kila mmoja anaanza kumpenda mwenzake, na kile kitendo cha kumpenda mwenzake ni kwamba tayari anapata umiliki. Akishapata umiliki, asingetamani apigiwe simu, meseji za ajabu zikiingia, message anachungulia nani nani. Lakini huyu mmekutana kwenye gari, mmekutana kwenye msiba, mmekutana kanisani, unakuta tayari ameanza kumiliki, ameanza kuwa wa kwake. Sasa wakishaingia kwenye mahusiano kabisa, I love you, I love you too. Maana yake nataka nikumiliki na mimi nikumiliki tu. Wakishamilikishiana, kila mmoja amemiliki mwenzake, tayari huyu mtu hapendi kuona huyu anampoteza. Tayari wanaanza kwenye mahusiano hayo. Tayari huyu rafiki yangu, boyfriend, girlfriend, sijui nani nani, tayari wameshamiliki. Hasa ghafla huyu atakaposema mimi mahusiano yangu na wewe basi, huyu mwingine tayari ameumia. Unajiuliza, huyu ulizaliwa naye? Huyu yaani mmekutana mna mwezi mmoja tu, unampoteza mwezi wa pili, chakula hakishuki, usingizi hauji, anageuka pale kitandani, anahesabu makenchi, anamuwaza mtu ambaye ameonana naye mwezi mmoja uliopita, mwezi wa pili wakaachana. Mtu anapiga miayo usiku kucha, usingizi hauji. Wewe unasema nini? Sasa kwa nini alikuwa ananikubalia? Sasa kwa nini mimi na nini? Wanamwambia mpaka wazazi wake, wewe kula chakula, nimeshiba. Kumbe ameshiba kupoteza. Wanamwambia, wewe mbona umewahi kulala? Sijisikii vizuri. Wewe mbona leo umechelewa kuamka? Yaani mwili wangu uko hovyo. Anaenda kazini na performance yake inakuwa mbaya. Lakini kisa kampoteza mtu fulani ambaye moyo wake ulimpenda, ulianza kumiliki. Ndio maana mimi nataka nikwambie kitu ambacho inawezekana usikubaliane na mimi, lakini nataka nikwambie, I say, wewe ni mtu wa maana sana. Wewe ni mtu wa maana sana. Usikabidhi moyo wako kwa watu au kwa vitu. Vitu vimiliki sawa, lakini usiweke na moyo wako mule ndani, kwa sababu vitakapoibiwa, vitakapoharibiwa, vitakapochukuliwa, watachukua pamoja na moyo wako, kwa sababu ulikuwa ndani. Amen. Unanielewa? Muulize jirani yako, moyo wako unao hapo au kuna mahali umepeleka? Sasa kama moyo wako umeweka kwenye vitu, umeweka kwenye watu, umeweka kwenye mambo fulani, siku yale mambo yakiharibika, tayari moyo wako utakuwa umeondoka. Na ukiondoka na hivyo vitu, tayari wewe sasa unabaki kama msukule pati tu. Unakuwa mtu wa maumivu wakati wote, mtu wa mawazo wakati wote, kisa umepoteza kitu ambacho ulikipenda.